Shekhe wa mkoa, naomba kwanza utambulisho kwa mashekhe wenzako waliokuja kwenye mkoa huu wa Pwani. Wakati huo tutakuwa tunamuandaa Sheikh Shaaban Juma kutoka mkoa wa Arusha, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala yale aliyotuandalia yawe yamesikika masikioni mwetu. Shekhe wa mkoa, mashekhe waliojaa hapa wamekukimbilia, ni ule umoja wenu ambao hauna hasad. Masha Allah, karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa mwakilishi wa Mufti Sheikh Hamid bin Masud bin Khatib wa Jongo na manasa yote, wageni waliotuhudhuria ni wengi, ni wengi, sitaweza kuwafikia wote. Nianze na mashekhe wa mikoa, nikiwaomba mashekhe wangu wa mikoa mliotufika katika hadhara hii, hebu tusimame nami niwatambue. Nikianza na shekhe mwenyeji kutoka Dar es Salaam, yeye yuko jirani na Pwani na yeye ni mtu wa Pwani, Shekhe Walid bin Sheikh Alhadi Umar, Shekhe Hassan Kiburwa, shekhe wa mkoa wa Kigoma, huyu hapa mbele yangu, karibu sana. Mzee wetu Shekhe Senior, mkongwe katika mashekhe wa BAKWATA, yeye BAKWATA inazaliwa ameipokea na sisi tunajifunza kwake, ni shekhe wa mkoa wa Kagera, Shekhe Kichwa Buta, Shekhe Harun Kichwa Buta, yule kule mzee wetu. Lakini tunaye mustasharu Majlisul Ulama, mshauri wa Baraza la Ulama na mshauri wa Mufti katika Baraza la Ulama, mzee wetu Sheikh Shaaban bin Juma, shekhe wa mkoa wa Arusha. Lakini tunaye katibu mkuu wa Baraza Kuu la Islam Tanzania BAKWATA, Alhaji Nuhu Jabiri Mruma. Tunaye shekhe wa wilaya ya Kigamboni Al-Hadhrami. Lakini tunaye Sheikh Abbas bin Ramadhan, Imam msikiti wa Mtoro. Tunaye mzee wetu mwalimu wa walimu Sheikh Asubki yuko pale. Lakini tunaye mkongo wetu mzee wetu Sheikh Mtulia yupo. Tunaye Sheikh wa wilaya ya Kinondoni Sheikh Muhenga. Tunaye khiriju Jamiatu Alislamia bil Madinati Almunawwara Sheikh Talib bin Ahmad, mwana Mkuranga huyo. Lakini tunaye Sheikh Al-Hatimi kutoka kule Mombasa. Lakini ninalo baraza langu la mashekhe mkoa wa Pwani, tukianza na Sheikh Askari Sheikh Mtasha. Sheikh Mtasha, Mtume anampenda na Mtume anampaisha. Sasa hivi haoni nyamaze kimya, amekuwa ni mkuu wa kitengo kikubwa, na kwangu Pwani amehamishwa, amepelekwa Tanga. Mwenyezi Mungu amzidishe kila la kheri. Lakini bado ninamng'ang'ania mjumbe wangu wa baraza la mashekhe. Lakini naye Sheikh Nuh Mkiera, mjumbe baraza la mashekhe mkoa wa Pwani. Lakini yupo pale kadhi wangu wa mkoa wa Pwani Sheikh Zuberi bin Rashid Chamgunda, Sheikh Muhammad bin Ali, Sheikh Mnyimaki, Sheikh wa wilaya ya Ubungo, Sheikh Ramia yuko hapa. Jamani, wageni ni wengi, lakini bila kumsahau mpenzi wa Mtume na mpambaji wa Mtume Sheikh Arif yupo kule, Sheikh wangu wa wilaya ya Kibaha Sheikh Saidi Muhammad Mtonda yupo. Basi leo Sheikh Jongo katika kongamano alisema wale wote ambao mimi nitakuwa sikuwataja, amewataja nani?
Mwenyezi Mungu. Alichochora katika eneo hilo na akasema, man dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsihi wa man dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in a'la minhu. Kwa ilivyo nyinyi wote amewataja Mwenyezi Mungu, na wote huku mliokuwepo mashekhe wa kata, maimamu, makhalifa, lakini bila kumsahau kule mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hii. Tuko hapa kwa ulinzi wake Saida Khadija, lakini Alhaji Abubakari Kunenge nimtambulishe kama ni kiongozi wetu ndani ya mkoa huu.
Senior Shekhe wa mkoa wa Kagera, simama tena kwa sababu umekuja na delegation kubwa, tena mmekuja kwa ndege. Wewe na Shekhe Kiburwa, njoo toe salamu tu. Tena mmekuja kwa ndege, kwa aeroplane. Walokuja naye msindikizeni. Nauli ya ndege sio mchezo. Mimi nilikwenda Kagera kule, kanikatia ticket. Nauli ya ndege sio mchezo. Hii ndio delegation iliyotoka mkoa wa Kagera. Baba, kwa usinia wako toa salamu. Hawa ni watu wa mkoa wa Pwani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuna salamu kutoka kwa Waislamu wenzenu wa mkoa wa Kagera. Mimi na ujumbe wetu kama mnavyotuona tumefika hapa. Hapa tulikuwa tunaangalia kilomita kutoka hapa tulipo ni kilomita 1389, lakini kwa kuheshimu mwaliko wa waziri wetu, naye ni sehemu ya Kagera ambaye ni mbunge wa jimbo hili, naye asimame kwa sababu tumekuja kumuunga mkono kutokana na wito wake pamoja na shekhe wa wilaya. Tukaona tufike baadhi yetu, na inshallah Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Na mimi nimejaliwa shekhe, hii ni mara ya pili kuhudhuria hadhara hii. Hii hadhara ikitajwa ukai Kagera bwana, lazima uje huku, maana ni haipatikani isipokuwa hapa hapa katika viwanja hivi. Tumshukuru shekhe wetu wa mkoa wa Pwani. Hadhara ni kubwa hii, zinakuwa za kitaifa. Sasa hii ni ya wilaya, sasa ikiwa ya mkoa itakuwaje? Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri inshallah, na inshallah tuendelee kufuata waliotuambia, tuliombee taifa letu yote, yani kwa sababu kuna amani. Bila amani hakuna kuja hapa kusoma maulidi hii. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Maana kujua ukishasimama tu usije ukanionyesha kadi nyekundu.
Sallallahu ala Muhammad.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa mwakilishi wa Mufti, waheshimiwa mawaziri mliopo hapa na mashehe wote, maimamu na wote ambao tuko hapa. Mimi kwa kweli nimefurahi, nilikuwa ni makamu wa amani wilaya ya Mkuranga na mheshimiwa shehe wetu wa wilaya Almas. Jambo kubwa, sisi tuna salamu moja tu. Tukisema Tanzania yetu tunasema amani kwanza, na tukisema amani kwanza Tanzania yetu, labda nitasema hivyo, Tanzania yetu amani kwanza, na ndio mbio tunapaswa tuifanye. Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Adam Kitunguru, mchungaji wa kanisa la KKKT. Sisi Mkuranga tuna amani kabisa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Ridhiwani nimemwona hapa pia, ni Mheshimiwa Aweso kama sikosei, mko wengi, na hasa ndugu yangu Mheshimiwa Ulega, tumetoka mbali. Mungu awabariki sana. Tunawakaribisha Mkuranga, tunawapenda. Nilikuwa niwe na wachungaji wengine, natumaini inawezekana pengine wamefika. Sisi tuna umoja na tuna upendo.
Asante sana.
Asante sana, umependeza na maneno yanaunganisha jamii. Kila la kheri, makamu mwenyekiti.